Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mastaa kwa sasa hivi ni watu ambao hawapendi ujinga. Na Hamisa Mobetto alikuwa amebaki nyuma kidogo. Yeye ulikuwa una uwezo wa kwenda kujimwambafai kwenye akaunti yake Instagram kwa matusi ukamtukana, lakini akakunyamazia.
Kaongea chochote kabisa.
Lakini pia kwa sasa hivi pia Hamisa Mobetto kabadilika, kawa ni mtu fulani hivi ambaye hataki pia ujinga.
Kweli
Unajua lazima ifike mahali kila mmoja awe mkali kwenye kitu chake.
kabisa kabisa.
Sio unakuja kwenye akaunti ya mtu wa Instagram, kwenye akaunti ya mtu kwa vile ni star, kwa vile unajua huyu bwana na mashabiki wengi, hata kama nikimtukana ataogopa kunijibu.
Okay, tuheshimiane.
No, ifike mahali tuheshimiane. Kwa hiyo ndo kitu ambacho leo pia Hamisa akaweza kukifanya baada ya mtu mmoja hivi ambaye amejitokeza, by the way ni mwanamke. Mwanamke ndo ile adui mwanamke.
Mwanamke mwenzie
Bwana, huyu mwanamke ametokea huko alikotoka akaja akashusha neno kali sana kwa Hamisa Mobetto, kitu ambacho Hamisa Mobetto bwana kimemchukiza sana, sona yake akaamua kurudisha shit vile vile.
Hamisa Mobetto.
Na Hamisa akaposti video yake, na hii video nadhani wana Together tumeshawaletea.
Yep.
So Hamisa ameweza kuposti hiyo video. Tuangalie hapo kwanza.
Honey, I want to go to Dubai. Honey.
So kama ambavyo umetoka kumuona madurido kama yote, alafu akaja tu akaandika kwamba do you love me? Do you love me? Anasema do you love me or not? Baada ya kuandika vile bwana, by the way alikuwa ananukuu ile nyimbo kwenye maneno kwenye ile ngoma ambayo alikuwa anasikiliza.
Ilikuwa ni maneno kwenye ile ngoma mambo sio Sure.
Huyu anajiita Princess MT8.
Okay.
Princess MT8 akaja akamwambia kwamba acha umalaya, unataka kila mtoto kwamba wataka kila mtoto awe na babake.
Kwa maana yake kumuona hapo mtoto hana kosa, anasikiza tu ngoma, anacheza cheza nini hapo na hapa na pale
Anasikiliza ngoma ya Rick Ross. Au hapa alikuwa anamaanisha kwamba huyu labda alikuwa anaona kwamba labda Hamisa sasa anaenda kuwa na Rick Ross, kwa akaona kwamba mtoto mwingine tena atakaye kuja tena atakuwa tena na baba mwingine.
na Rick Ross. Atakuwa na baba mwingine.
Hata kama wale watoto wa Hamisa Mobetto akisema kwamba kila mmoja sijui yani kila kwamba aache mtoto mwingine asitoke kwa baba mwingine, atazana nani sasa hapa mwingine, wakati Diamond ameshaachana naye, Majizo ameshaachana naye, nani mwingine sasa wa kuzaa naye kwamba mtoto asije na baba mwingine?
Kwa maana yake wanamtaka
Hayupo,
wanataka sasa akae single kwa sababu asivi yuko single na hana mtoto mwingine wa nje, kwa wanataka baki hivyo hivyo, abaki hivyo hivyo siku zote, yani asipate mtoto mwingine tena, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima atakuwa na mwanaume mwingine na atazaa ata mtoto baba mwingine,
na mtoto atatoka kwa baba mwingine. Sasa huyu Princess MT8 baada ya kusema kwamba acha malaya, wataka kila mtoto awe na baba yake, Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba ndio, na baba yako akijitahidi, anayefuata anaweza kuwa wake.
mtoto anayefuata kwamba ndio nataka kila
Kwamba ndio nataka kila mtoto awe na babake, na babako akishajitahidi,
sawa. Mtoto anayefuata.
akizidisha juhudi, mtoto anayefuata kwa ni wake.
Mtoto anayefuata atakuwa ni wa kwake. Jibu konki sana ise. Hapo huyo aliyeambiwa hivyo maanake amepata hadi amepata usingizi kwenda kulala kabisa, au homa ya manjano kabisa. Anasema sasa hapa tayari heshima iwepo, kwa sababu simuone labda mtu huwa wajibu, huwa ni mtu ambaye yupo kimya, yeye hataki mambo mengi, ajibizani na watu, lakini mtu unakuwa unamchukulia tu poa tu, yani lolote atakavyokuwa nini, unajibu chochote unachokitaka.
Lazima sometimes heshima iwepo.
Sio poa, sio ungwana.
Sio poa.
Kwa sababu hiyo ni peji yake. Video hajaposti labda iko anasema kama inataka mwanaume, unaona anacheza cheza tu muziki nini vitu kama vile, unakuja mwambie acha umalaya, nimekwambia ni malaya eh? Kwa jibu hilo lilikuwa linafaa kabisa kwenda kwake.
Tena huyu nadhani apigwe block. Au unasemaje?
Mimi sidhani kama bado yupo. Kwa sababu lakini wewe anasema mimi waga tu nawasamee, maana sasa utapiga wangapi? Kwa sababu leo atakukela huyo, kesho atakukela mwingine. Kwa tu ni kumjibu hivyo, next time anakuwa anajifunza kwamba kumbe nani Hamisa Mobetto huwa sio mtu wa kuchezea, sio mtu wa kuendea ovyo ovyo.
Ya, unajua bwana, Hawa mastaa upole ukishazidi watu wanakupanda kichwani.
Kabisa, sure. Kwa lazima uwe makini sana.
Wanakupanda kichwani. Kwa hiyo Lazima uhakikishe kwamba adabu inafuata mkondo wake.
Sure kabisa. Point.
Huyu hapa anasema kwamba juzi ingekuwa ndoa yako na Fred Vunja Bei. Sema ndo hivyo tena, ujinga wako umekuponza.
Tarehe 16. Ilikuwa ndo mimi kwa tu anatangaza sababu tarehe 16 labda ilikuwa kweli ni ndoa, ilikuwa ni siku yake, kwa sababu tarehe 16 ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Fred Vunja Bei. Labda ilikuwa watu wameamua tunaisha mtu.
Unajua hapa Bongo na penyewe hapa.
Na siku hizi mjini hapa bila kiki mambo yaendi, utoboi.
Lakini tajiri kweli. Tajiri.
Pia tajiri naye anataka tu ile watu hiyo siku concentrate na yeye kwamba kuna kitu fulani, kitu gani kinaenda kutokea.
Huyu anasema kwamba umetisha sana my sister. Yaani unawakilisha vizuri wadada wa aina yako hapa Bongo. Naamini lazima utarudi na tuzo za BET. Anasema na ukirudi nayo tutaanzia airport.
Maandamano. Kwa hiyo atuza BET kiaje sasa yani?
Huyu mdada.
Kwa hiyo yeye kwani yuko kwenye category ametajwa na yeye?
Sasa kwamba biashara ni matangazo. Naona uko kwenye matangazo unatangaza biashara yako. Ndio watu wanataka ndio wapige.
Hao ndo atakuwa anawapiga block watu kama nyie. Sasa amekwambia anatangaza biashara. Chuki za hapa na pale ambazo zina maana, mchukia mtu jamani, Ushakosea nini mdada wa watu?
Huyu anasema kwamba kiboko yao wapo waliokuiga juzi juzi hapa lakini haikuwezekana huko huko Zanzibar. Anasema kwamba upo juu sana Hamisa Mobetto.
Nani aliyemwiga?
Sijui.
Unajiona wenyewe kwamba wanaigana. Hao akina Isma.
Huyu hapa anasema kwamba huwa anajiuliza hivi, Simba anaweza akakubali kuacha huu mzigo? Akili haikubali kabisa.
Kwa maana yake mwenda kimwona anasema bado ni mali yangu hii. Siwezi kuiacha kirahisi rahisi, tunaendelea kuwa wote. Bamba tu bamba.
Anasema kama tu Rick Ross amekuona na yupo huko duniani, mimi ninavaa miwani, kwa nini sasa nisikuone? Na nipo hapa hapa Tanzania. Anasema wakubwa wanafaidi sana mwanangu.
Acha uenjoy. Acha uenjoy. Rick Ross yuko duniani lakini kamwona mtoto.
Sasa kwamba bila Mungu hakuna unachoweza kufanya kwa usahihi na ukafanikiwa. Captain Hamisa Mobetto.
Okay.
Sasa kwamba yule jamaa wa Florida ashaanza kugharamia, sio?
Rick Ross. Tushaanza kugharamia. Anagharamia, si mtoto mzuri lazima kidogo vizuri hivi lazima vigharamiwe. Ukiona mtoto kapendeza unajua kagharamikiwa na mabosi, tajiri kama tajiri.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe ni mzuri lakini washindwa kutumia uzuri wako, sasa waonekana mdangaji tu.
Kwani kakosea nini hapo yeye?
Hapo sasa.
Hamisa na changamoto.
Sasa kwamba ngoja niwahi kucomment kabla Rick Ross hajaja. I love you baby. Hizo ni comment za watu bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.